April 9, 2020. By the way, it's Thursday yo, siku fulani hivi ya kudropika na matibiti mengi sana. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV, behind the MIC Mr. Storyteller. I go by the name Rama, push la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Unaweza kuwacheki kupitia Instagram zao hawa jamaa ukajipatia bidhaa nzuri kabisa na kwa bei bomba kabisa. Unafahamu kabisa Frank Knows anauza viatu, mikoba, saa na magauni mbalimbali, lakini pia David Sportswear wanauza araba kali za kike na za kiume, so unaweza kuwacheki kwa ajili ya kujipatia bidhaa hizo kwa bei bomba sana. By the way, jana ilikuwa ni tarehe 8 ambapo AliKiba aliachia ngoma yake kali sana ambayo inaitwa Dodo na video ni kali sana. So far mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, ukizingatia ni muda mrefu sana AliKiba alikuwa amekaa kimya, hajaachia ngoma na mashabiki walilalamika sana. Ikafikia jana akaona we vana vana, it's time to drop something. So jana akawa ameachia ngoma ya Dodo. So far video vixen kwenye hiyo ngoma ya Dodo ni Hamisa Mobetto, kitu ambacho watu wengi hawakukitegemea, lakini ndivyo kilivyokuwa. Ilisemekanika tu kwamba walikutana hoteli moja huko Zanzibari na watu wakawa wanataka kufahamu ni kitu gani ambacho kimewakutanisha hoteli moja huko Zanzibari. Kumbe ilikuwa wako location kwa ajili ya kushoot video, na video yenyewe ni ya Dodo, ndo imeachiwa jana. So far mpaka sasa hivi ina views wengi sana kwenye mtandao wa YouTube na iko trending namba 1 pale. So mapokezi ya Dodo yamekuwa ni makubwa sana sehemu mbalimbali, ukizingatia hata kwenye YouTube inakimbiza sana mitaani, umeona, na sehemu mbalimbali Dodo inapigwa sana kwenye maredio. So hilo linatosha kuaminisha kwamba mapokezi ya Dodo yamekuwa ni makubwa sana. Taswira za watu juu ya Hamisa Mobetto na AliKiba zimekuwa ni tofauti kidogo baada ya video ya Dodo kutoka. Ukizingatia Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzake na Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz pamoja na AliKiba imekuwa ikitajwa sehemu mbalimbali za mitandao na mara nyingi sana kwamba watu hawa wawili hawaelewani. So far ilikuwaje baada ya kukutana kwenye video ya Dodo? Lakini the way ambavyo Hamisa Mobetto alikuwa akijiachia kwenye video, the way ambavyo akiplay vile wakishikana na vitu nyingine kama hizi hapo, ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hawa pengine walikuwa na ukaribu kwa muda mrefu sana, so wamefahamiana kwa muda mrefu sana, ndio maana hata ule uoga haukuwepo pale, umeona eh? So nini reaction baada ya ngoma ya Dodo ya AliKiba kutoka? Reaction ya mke wake kwa maana ya Bi Amina. Reaction ya mke wa AliKiba imekuwa ni tofauti kidogo, na hata kuposti kazi ya AliKiba hatujaona, lakini mke wa AliKiba sio mtu mwenye kusapoti sana kazi za mume wake. Hata ukipita kwenye Instagram yake kuna posti chache sana na posti nyingi alifuta, zikiwemo picha za AliKiba. Sasa jana kupitia Insta story yake aliposti ujumbe ambao unasomeka niongee na ushahidi. Hili limeleta tafsiri tofauti ukizingatia kwamba huku raia wanasema kwamba Hamisa Mobetto na AliKiba pengine kuna kitu ambacho kipo kutokana tuna ukaribu ambao umeonekana kuwepo. Sasa hii post ya mke wa AliKiba kupitia Insta story yake imezidi kuleta tafsiri tofauti na watu kutaka kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu mke wa AliKiba ameposti na kuandika niongee na ushahidi. Je, ushahidi upi ambao anataka kuutoa? Lakini pia hii imetafsiri kwamba pengine mke wa AliKiba kuna kitu kikubwa sana ambacho anacho ndani ya moyo wake anatamani kukitoa, lakini pengine muda muafaka haujafika. So ukifika atakitoa kitu ambacho kinampa dukuduku kwenye moyo wake. Hii ni GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Pushi la kutosha kutoka kwa Frank Knows, lakini pia David Sportswear. Behind the MIC Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Enjoy.